Camarade président Vladimir Poutine, camarade président chef d'État.
Your Excellency, Mr.
Comrade Rais Vladimir Putin, makomredi wenzangu, maraisi, wakuu wa nchi za Afrika, ndugu wajumbe.
President, Comrade Vladimir Putin, Your Excellency, Chairman of the African Union, heads of the delegations, thank you.
Habari za asubuhi. Ni heshima kwangu asubuhi ya leo kuzungumza hapa na kuwapa salamu za dhati za ndugu zenu watu wa nchi ya wanyofu.
Hello. It gives me great honor to address you here this morning and to convey to you a fraternal greeting of my people.
Hapa pia ndipo mahala pangu kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana asubuhi ya leo tukiwa na afya njema na kuzungumza mustakabali na ustawi wa watu wetu.
At the outset, I would like to thank Almighty who allowed us
Mapema kabisa naomba kuomba radhi kwa yoyote atakayekerwa na maoni yangu nitakayotoa muda mfupi ujao. Ndugu zangu, binafsi nina maswali machache kutoka kwa kizazi changu, lakini yasiyo na majibu.
to gather here today and to talk about the prosperity and the future of our peoples.
Na inawezekana hapa leo tukajifaragua kwa nguo zetu chafu kwa sababu tunajisikia kama familia. Tunajihisi kama familia kwa maana Urusi ni familia kwa Afrika pia.
Story for defending its home.
Sisi na Warusi ni familia kwa sababu tuna historia sawa. Urusi ilijitolea kutukomboa kwa dhati kutoka kwa unazi wa wakati wa vita vya pili vya dunia, wakati babu zetu walipolazimishwa kwa nguvu kusaidia Ulaya kuondokana na unazi.
My generation asks a lot of questions, but does not get any answers.
Leo hapa tunashiriki historia sawa, kwa maana sisi ni watu waliosahaulika na ulimwengu, kuanzia kwenye vitabu vya historia, kumbukumbu au filamu.
Here we feel at home. Russia is also family to Africa because we share history.
Hali hii mbaya inatupelekea kwenye kutupilia mbali jukumu muhimu lililotekelezwa na Urusi kwa Afrika dhidi ya vita vya unazi.
Russia has sacrificed a lot
Tuko hapa leo kwa sababu tunataka kuzungumza juu ya mustakabali wa watu wetu, juu ya kile kitakachotokea kesho, juu ya ulimwengu huru ambao tunautamani, ulimwengu huru wa bila kuingiliwa kwenye mambo yetu ya ndani.
to liberate Europe and the world from fascism during World War II. We have shared history.
Tuna mitizamo sawa na ninatumai kwamba mkutano huu utakuwa fursa kuunda uhusiano mzuri sana kwa lengo la mustakabali mzuri wa watu wetu.
We can say that we are forgotten peoples of the world. Be it movies, books,
Maswali ambayo kizazi changu kinayauliza ni haya yafuatayo.
in many ways, the role of Russia in Africa in the fight against Nazism has been forgotten.
Kwanza, hatuelewi ni kwa jinsi gani Afrika yenye utajiri mwingi ardhini, yenye watu wakarimu, maji na mali asili nyingi kwa wingi, ndio liwe bara maskini zaidi duniani.
But today we stand together, and today we're here to talk about the future of our countries
Inakuwaje Afrika ndio liwe bara lenye njaa zaidi? Inakuwaje Afrika ndio liwe bara la viongozi ombaomba?
and what will happen tomorrow in this new free world to which we aspire for, where there will be no meddling in our domestic affairs.
Haya ndio maswali ambayo kizazi changu kinayauliza na hatuna majibu yake mpaka sasa. Hata na hivyo, tunayo fursa ya kuunda uhusiano mpya na ninatumai kuwa uhusiano huu unaweza kuwa bora zaidi katika kuwapa watu wetu maisha bora baadaye.
We have shared prospects, and I hope that this summit will provide an opportunity to establish trust, peace, because of water and relations between our peoples.
Kizazi changu kinaniambia niseme kwa sababu umaskini huu ndio maana kinalazimika kuvuka bahari kujaribu kufika Ulaya na wengine wakifia baharini. Lakini hivi karibuni hawatalazimika kuvuka tena kwa sababu watakuja kwenye majumba yetu kutafuta mkate wao wa kila siku.
It's not quite clear to me how come that Africa that has so many resources, water, solar energy, how come that currently it is the poorest continent in the world
Kuhusiana na kile kinachoihusu Burkina Faso leo, kwa zaidi ya miaka 8 tumekabiliana na ukoloni mamboleo, tena wa kibeberu na kishenzi zaidi, ule una jeuri ya hali ya juu.
with the highest levels of famine?
Utumwa unaendelea kujilazimisha kwetu.
How come that we have to ask for help?
Wazee wetu walitufundisha jambo moja kuu: mtumwa ambaye hawezi kufanya uasi wa uhuru wake hastahili kuhurumiwa.
We ask ourselves, but we don't get any answers.
Hatujionei huruma wala hatuombi mtu yoyote atuhurumie.
We have a chance to build a new relationship.
Wananchi wa Burkina Faso wameamua kupigana na ugaidi ili kuamsha upya maendeleo yao.
Hopefully, this relationship will be for the better to us in order to build a better future for our country.
Katika mapambano haya, wananchi wengi wameahidi kuchukua silaha kukabiliana na ugaidi, tena kwa kujitolea.
On behalf of my generation, I would like to say that due to poverty, many have to cross oceans in quest for a better life.
Hata na hivyo, tunashangaa kuona mabeberu wakiwaita watu wetu wanamgambo na kila aina majina mabaya. Inakatisha tamaa, kwa sababu huko Ulaya watu wanapochukua silaha kutetea nchi zao wanaitwa wazalendo.
At times they die,
Babu zetu walichukuliwa kwa nguvu ili kuiokoa Ulaya.
at times they starve. It's hard for them to survive.
Haikuwa kwa ridhaa yao, ilikuwa kinyume na matakwa yao.
As for Burkina Faso, it's been 8 years
Na tunakumbuka vizuri kwamba huko Thiaroye walipotaka kudai haki zao za msingi waliuawa.
since we have been facing the most barbaric, violent form of colonialism, barbarism.
Basi haijalishi sisi wananchi tunapoamua kujitetea tunaitwa wanamgambo au vyovyote vile. Hata na hivyo, hilo sio tatizo langu.
We are imposed this modern form of slavery.
Tatizo langu ni kwa wakuu wa nchi za Afrika ambao hawachangii chochote kwa watu hawa wanaopigania haki zao, lakini wao wanaimba wimbo mmoja na mabeberu, wakituita wanamgambo, wakituita tusioheshimu haki za binadamu.
We were told one thing: a slave that cannot rebel does not deserve pity.
Je, tunazungumzia haki gani za binadamu? Tunachukizwa na hili na ni aibu.
And we decided to fight against terrorism that
Sisi wakuu wa nchi za Kiafrika tuache tabia vibaraka wanaocheza kila mara na mabeberu wanapovuta kamba. Hapo jana Rais Vladimir Putin alitangaza kuwa atapeleka nafaka barani Afrika.
impede our development and our struggle. Our peoples decided to take up arms in order to fight terrorism.
Tumefurahishwa sana, tunamshukuru kwa hilo, lakini pia ni ujumbe kwa wakuu wetu wa nchi za Kiafrika, kwa sababu katika kongamano lijalo hatuwezi kuja hapa bila kuhakikisha kwa wale wasiojua vita kwamba watu wetu wanajitosheleza kwa chakula.
We are surprised that imperialists,
Tunahitaji kuchukua uzoefu wa wale ambao tayari wamefanikisha hili katika Afrika, kujenga mahusiano mazuri hapa na kujenga mahusiano bora na shirikisho la Urusi ili tuweze kukidhi mahitaji ya watu wetu.
they are called militarized units, militarized groups. In Europe, people take arms in order to defend their motherland.
Sitazungumza sana, muda ni mfupi, ila sisi viongozi wa Afrika tunapaswa kuacha hatua fulani, na ningependa kumalizia kwa kusema kwamba ni lazima tutoe heshima kwa watu wetu, watu wetu wanaopigana sana.
They are called that they say that they are not patriots, but when my grandfather had to take up arms, it was against his will.
Utukufu uwe juu ya watu wetu, hadhi ziwe juu ya watu wetu, ushindi uwe kwa watu wetu, nchi zetu ziwe huru au tufe, ila tutashinda.
When people decide to take up
Asanteni sana ndugu zangu.
We need to ensure food self-sufficiency, and we need to meet all the needs of our peoples.
Mais je voudrais terminer en disant que nous devons donc rendre hommage à nos peuples.
Since there's not much time left for my intervention, let me pay tribute to our peoples that fight against all the evil. Glory to our people, respect to our people, and victory to our people. Thank you, comrades.